Kusimama katika njia ya wakosaji, wala akuketi barazani kwa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sio hivyo walivyo wasio haki, au ni kama makapi yapeperushwao na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya mwenye haki, bali njia wasio haki itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu makubwa. La kwanza, ili uweze kufanikiwa unahitaji nini? Ili uweze kubarikiwa unahitaji nini? Ili uweze kuishi kwa amani unahitaji mambo matatu. Anasema mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwa ushauri wa wasio haki utakuja, mawazo mabaya yatakuja, lakini usiende kule. La pili, anasema ni mtu ambaye akusimama katika njia ya wakosaji. Manake hana mikono yake haina hila, hajawahi kuwa na hila mbaya yoyote. Tatu, akuketi barazani pa wenye mizaa. Mizaa manake ni midomo. Mtu ambaye anaongeaongea sana, lazima ujijue kwamba unanaswa na mtego wako, maneno yako mwenyewe. Njia. Jambo la nne, inabidi kitabu hiki Biblia, inabidi ibada uipende na kuirudia kila mara ili upate kujua sheria ya Bwana. Lakini ukishamaliza ibada, anasema uitafakari mchana na usiku. Jifunze kutafuna tena baada ya kuwa umesikia neno, kwa sababu kuna njia mbili za kujua maandiko. La kwanza ni kusoma, la pili ni kuhudhuria ibada. Tunasoma leo Zaburi, unaishika, moyo wako unafungua, unaibeba. Ndio namna tunavyokwenda. Lakini anasema mtu kama huyo, yani ukipata sifa hizo, mbona chache? Natamani wote tuwe huko, na najua tuko huko katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema anakuwa kama mti umepandwa kwenye maji. Ule mti unachosubiri ni majira tu. Kuna majira utatoa matunda, kuna majira utakuwa una matunda, lakini ujani wake utakuwepo siku zote. Anasema kuna wakati wote unasubiri majira kwa majira yake. Lakini la mwisho natamani ulishike sana hilo. Kila atakalo lifanya litafanya nini? Litafanikiwa. Natamani tuwe watu wenye haki, tutembee na huyu Mungu, na ashukuriwe Mungu kwa sababu haki yetu tunaipata katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu hiyo ni neema kubwa. Huyu Mungu anatupenda. Nilikwambia siku moja, Mungu hatafutwi kwenye makanisa, Mungu anatafutwa ndani yako wewe. Kwa kukujua hilo, ninaomba uingie ndani, mwambie Baba, nakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante umeniumba. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikamwambia maisha kwanza ni zawadi tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kitu umepewa tu kama zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio kama una deserve chochote. Yaani umepewa kama chukua, nenda kakae huko. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusaidia, nitakupa baraka, nimeumba dunia, nenda kakae. Ni zawadi. Kwa una chochote cha kusema ulalamike. Moyo wako unatakiwa kubaki kumshukuru tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo unasema siwezi kunyamaza. Unaitwaje? Sitaweza kunyamaza. Kwani umefanya? Unajua. Yeah? Mungu awabariki. Naomba tuimbe huo alafu tuingie katika kumshukuru Mungu siku ya leo. Nawezaje kunyamaza? Rabo sekreba. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana wakati tunaimba wimbo huo pamoja. Wakati umefanya namna hii, sijaona namna hii.
Inua sauti yako, nena mbele za Bwana, mwambie Baba, nakushukuru siku ya leo. Nitakaaje kimya kwa sababu umetenda. Napenda kushukuru kwa sababu ya wema wako, kwa maana mkono wako umekuwa nami usiku wote wa jana. Umenipigania, umenilinda na kunipa neema na kibali cha kuwepo nyumbani mwako. Ninakutukuza, ninakuabudu wewe Bwana usiyeshindwa. Ninakuhimidi wewe mfalme wa wafalme. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Hakika unastahili wewe Bwana sifa, unastahili heshima yako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa katika jina la Yesu. Nainua mikono yangu na kuabudu na kutukuza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa ajili ya usiku wa Shaddai. Asante kwa ajili ya wakati nimelala kwako. Nimepata ulinzi wa bure Bwana, mimi ni nani? Ninakushukuru sana. Asante kunipa kibali tena nyumbani mwako. Rabo sakaria na rabo shikoria. Reko bakaria na rabo sikoria. Rabo sakaria na rabo. Rebo sakaria na rabo sa. Asante. Pokea sifa, pokea ushukrani na utukufu mwingi. Ndipo tunaweka ibada hii mikononi mwako. Nenda kaanze nasi Bwana. Roho Mtakatifu karibu katika jina la Yesu. Amen. Nawezaje?
Wakati
Baba yangu we. Namna hii sijaona namna hii. Nawezaje kukaa kimya wakati umefanya? Sijaona namna hii. Nawezaje kunyamaza wakati umefanya? Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Mungu ni mwema. Ni jambo jema kushukuru. Ni jambo jema kuabudu. Na tunapokuwa tumepata kibali, basi siku zetu sio nyingi sana, lakini zikikaa katika kumtukuza Bwana kuna furaha. Naomba pamoja tuende kwenye somo leo ambalo najua kwamba lina makusudi na neema ya Mungu ndani yake. Na najua Roho Mtakatifu pia yuko katika hilo. Inaitwa kupambana na wanywaji wa damu na walaji wa nyama. Kupambana na wanywaji wa damu na wanywaji wa nyama. Kuna watu katika ulimwengu huu wamejitambulisha kwamba wao ni wanywa damu na wanaokula nyama za watu. Unajua, ukisikiliza wakati mwingine unaweza kudhani ni alinacha. Unajua maana alinacha? Bwana Yesu asifiwe. Kama hadithi hadithi. Lakini leo mitandao ya jamii imetusaidia sana. Tumekutana na watu wakitoa ushuhuda jinsi ambavyo wanaweza kutumia nguvu za giza kuangusha basi, alafu wakafurahia zile damu ambazo zinatoka, alafu usiku wakala nyama. Wangapi ambao walikuwa wachawi? Bwana Yesu asifiwe. Basi usiseme, maana tusije tukakupiga mawe. Haleluya. Lakini ukikaa na wachawi katika shuhuda zao, wanakwambia Bwana, usiku tunapoenda kwenye mambo yetu, chakula chetu kinakuwa nini? Nyama. Nyama za nini? Sio ng'ombe, ni nyama za watu. Na wakati mwingine wamekuwa wakienda makaburini. Sasa unaweza kudhani ni hadithi, lakini naomba nikwambie ulimwengu wa roho na jambo la ajabu sana. Mama yangu juzi alipata matatizo na alikuwa ameenda kijijini kwao huko mbali ndani kabisa, kuna mambo ya kishirikina sana. Kwa hiyo wale wazee wakamwambia, bwana, mbona hatujakula nyama yako? Bwana Yesu asifiwe. Na kweli bwana akapigwa na kitu fulani, ikabidi tuingie kwenye maombi mazito. Bwana Yesu asifiwe. Na ashukuriwe Mungu tukawa tumeweza kupona. Mungu akatuondolea msiba katikati yetu. Ninaongea vitu vya ndani sana vya kiroho na ninatamani uvielewe. Sasa nisikilize kwa makini. Kabla hujazikwa, hujafa, ulimwengu wa roho unakuwa umejua na kufa. Ndio maana kwenye mambo ya kishirikina wanapotaka kumshughulikia mtu, nataka tu ujue, watu wanaleta kabisa jeneza, wanachimba kabisa kaburi la kiroho. Kwa swala la kwamba utaanguka lini, utatumbukia kwenye jeneza lini ni baadaye, lakini ya mambo yanafanywa kabla.
Kwa sababu ulimwengu wa roho uko mbele. Kwa watu wanapotaka kushughulikiwa na kuzika kabisa, ndio maana inaitwa jeneza la kiroho. Na unapokuja kumaliziwa tayari ni mbali. Ndio maana kisa cha kuja mambo ya msukule. Msukule ametokea wapi? Ni kwamba walishakula, walishanyonya damu. Kwa hiyo kilichobaki pale ni kumalizia, kitokee tukio tu, alijikwaa wakati anashuka kanisani, ndio ikawa ndio kwa heri. Alikuwa anatembea ghafla akaanguka, ndio kwa heri. Pressure ilimpanda 500%, ndio kwa heri. Alikuwa anatembea nyoka katokea akakimbia. Alipofika nyumbani kichwa kikamuuma, dakika 5 zikapita akaondoka. Ndivyo inavyokwenda. Ulimwengu wa roho umekaa hivyo. Kwa kuna watu wanaitwa walaji wa nyama za watu na wanywaji wa damu. Wameharibu familia nyingi. Mtoto anakwenda vizuri, wanaenda kumtafuna usiku katika mambo ya kishirikina kwa sababu ana ulinzi. Mtu anakwenda vizuri, wanakuambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wanakuambia bwana, sasa tutakuona. Na kama una Mungu, wanakutafuna damu, wanakula nyama yako. Sasa sio kwamba wanakula kabisa ulivyo, katika ulimwengu wa roho anaanza kukula kabisa. Kwa kinachobaki ni kitu kidogo sana. Lakini pia wakishakula nyama yako, mara nyingi magonjwa mabaya yanatokea. Siku hizi wanaenda kula ini. Kwa hiyo utakwenda hospitali watakwambia bwana, hatuwezi kufanya chochote. Utatibiwa na dawa zote, hakuna kinachotokea. Wanaitwa watu wanaokula nyama za watu na wanaokunywa damu za watu. Soma kitabu cha Isaya 49 mstari wa 25 na 26, kwa sababu sio kasema nimetunga, Biblia imeandikwa wapi au mambo mchungaji. Sasa nataka leo tuweze kupita pamoja alafu tukaombe. Naomba utambue hakuna kitu ambacho kinashindikana kwenye maombi. Ndio maana kama kuna kitu shetani anakipinga kwenye maisha ya mtu ambaye ameokoka ni nini? Maombi. Usije kufanya mchezo na muombaji. Watu mpaka kufika hapo wametumia nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi nyepesi, kwa sababu vita sio vidogo. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu vita ni vya nani? Vya Bwana. Na sisi tu washindi, na Mungu wetu atatushindia vita hivyo katika jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza kwa makini. Isaya 49 mstari wa 25 na 26. Anasema, naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaleta wana wako, nitawaletea wana wako wokovu. Sikiza mstari wa 26. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa na kuinywa damu yao wenyewe kama mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Kwa tunaenda kupambana na kuomba Mungu kwa ajili ya kuweza kuzuia walaji wa nyama na wanywaji wa damu katika maisha kuweza kuuawa katika jina la Yesu. Haleluya. Tusimame. Tuimbe wimbo mmoja unasema, si kwa uweza, si kwa silaha, si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho muta. Popote hakuna, hakuna mwenye uweza mwingi kama wewe Bwana. Sema: Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa maana wewe ni wokovu wangu, msaada wangu wakati wa shida yangu. Katika tabu yangu nalimuita Bwana, akanisikia kutoka juu, akaniokoa na shida zangu zote. Baba, nainua mikono asubuhi ya leo, hata kwenye hili utaniokoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye nguvu yangu, ndiye mtia mafuta wangu, ndiye kimbilio langu. Ninajua nikiwa kwako moyo wangu una amani, nimetulia kwako Bwana, kwa sababu wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Namna yoyote ile, ushirikina, nguvu za giza zimekunywa damu yangu au zimekula nyama yangu au zimeharibu familia yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, enyi wala nyama, enyi wanywa damu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia mwili wangu, achilia damu yangu, achilia roho yangu katika jina la Yesu. Baba, nainua mikono, naomba damu ya Yesu iingie ndani yangu. Wale wanywa damu, wanaokula nyama, wanapogusa mwili huu wakutane na sumu ya damu ya Yesu, nyama zao zikaliwe wao, damu yao ikanywewe wao, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya utendaji wa roho za kunywa damu na kula nyama za watu, mimi sio sehemu yenu, wala familia yangu sio sehemu yenu. Ninaamuru leo, achia maisha yangu, achia roho yangu. Ninafuta kwa damu ya Yesu kila ajenda ya kuzimu kinyume na maisha yangu. Baba, ninaomba pigana vita pamoja nao wanaopigana nami, pambana vita pamoja nao wanaopambana nami. Baba, mkemee yule alaye nyama, mkemee yule anywaye damu yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba leo wale waliochimba shimo wakatega mtego wakinisubiri nitumbukie, wakatumbukie wao katika jina la Yesu. Bali mtumishi wako nikaokoke kwa amani, nikauone wema wako katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu. Baba, umesema lolote nitakalofunga duniani limefungwa mbinguni, lolote nitakalofungua duniani limefunguliwa mbinguni. Hivyo kwa jina la Yesu ninafunga kila nguvu ya wanywa damu, ninafunga kila nguvu ya wala nyama kwa mamlaka ya jina la Yesu, washindwe milele katika jina la Yesu. Hawana nafasi juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu katika jina la Yesu. Hawana nafasi juu ya maisha yangu, juu ya kanisa langu, juu ya mahali hapa, juu ya washirika wa mahali hapa. Shindwa milele, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaamuru chochote ambacho adui amekula kwenye maisha yangu, rejesha kwa moto katika jina la Yesu. Baba, rejesha miaka iliyoliwa na ndomondo, iliyoliwa na wadudu, rejesha miaka iliyopotea, rejesha miaka Bwana, rejesha baraka katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba yule mtekaji aliyeteka maisha yangu, aliyeteka vipawa vyangu, aliyeteka uhai wangu, leo kwa jina la Yesu rejesha maisha yangu, rejesha uhai wangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninatamka maisha yangu yako huru kuanzia leo na hata milele katika jina la Yesu. Naomba kila pepo, kila mamlaka ya giza ambayo ina kiu ya kunywa damu yangu, ya kunywa damu ya mshirika yote, leo shindwa na huna mamlaka tena. Hiyo ajenda tunaifuta katika jina la Yesu. Popote nilipo Bwana, damu ya Yesu nena mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu bariki kazi zangu. Damu ya Yesu bariki maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ingia kwenye maombi binafsi, ongea na Mungu wako, mwambie Baba, kila nguvu kataa. Unachoona kuna maumivu ndani ya moyo wako, unaona maumivu, unaona magonjwa, kataa, vunja, vunja kabisa, haribu katika jina la Yesu. Pia iombee familia yako, ombea ndugu zako, ombea kanisa katika jina la Yesu. Inua sauti yako mbele za Bwana, ombea taifa la Tanzania waliokusudia kunywa damu 2025 washindwe katika jina la Yesu. Inua sauti yako, nena mbele za Bwana. Reba sekorianda raboshaka, rema sekorianda rabosha korianda rabosaka, rema sekorianda rabosha korianda rabo. Baba, ninaomba kila nguvu ambayo imekamata aina yoyote ya kivutio katika maisha yangu leo katika jina la Yesu ninaomba ikapate kuachilia kila mamlaka ya giza ambayo imetumwa kwa ajili ya kunywa damu yangu, kula chakula mwili wangu. Ninaamuru leo kwa jina la Yesu, achia mwili wangu, achia roho yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia uhai wangu. Shindwa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu aliye, katika jina la Yesu aliye, katika jina la Yesu. Achilia washirika wa mahali hapa. Yoyote ambaye Jina la Yesu. Baba, tunaomba neema ukapate kubariki kazi yako mahali hapa, ukapate kubariki huduma yako mahali hapa Bwana, ukatupe kibali katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania kwamba Bwana ukapate kutupa neema wale wanaokusudia kula damu za Watanzania, kula miili ya Watanzania, tunafuta mapango yao, tunafuta mipango yao katika jina la Yesu. Bali Bwana tunaomba neema ya kuweza kuwa na ushindi wa kudumu, ukapate kutupa neema ya kuvuka salama hata msimu wa uchaguzi katika jina la Yesu. Amen. Yesu aliniita njoo langu, kuna maji, maji ya uzima, unywe uwe hai. Nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi leo ninaomba tunaingia katika siku ya 7 ya maombi yetu, na kulingana na mwongozo wa maombi, siku ya 7 tunaomba kwa ajili ya hekima ya kupata mambo mazuri. Hekima ya kupata mambo mazuri. Na natamani naposema tunaomba asubuhi, kumbuke mistari ifuatayo ya msingi sana. Ya kwanza ni Zaburi 84 mstari wa 11 na 12. Inasema Zaburi 84 11 12. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu kizuri waendao kwa ukamilifu. Narudia tena. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu kizuri waendao kwa ukamilifu. Chochote kizuri Mungu atakunyima, kibaya Mungu atakuondolea. Na ajua mawazo na wazia nyinyi sio mabaya, ni mawazo mazuri, kuwapa nyinyi matumaini siku zenu za mwisho. E Bwana wa majeshi, amebarikiwa mtu yule anayekutumaini. Zaburi 84 11 12. Kwa Mungu amekusudia mema. Kwa hiyo unachoenda ni kumkumbusha ile kitabu cha Yeremia 29:12 anasema niombe basi nami nitakusikia. Kwa unapoenda kuomba Mungu anasikia. Kitabu cha pili cha kukumbuka ni Kumbukumbu ya Torati 8:18. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliyowapa baba zako hata hivi leo. Mpendwa katika Bwana, msimu huu unapoingia kuendelea kuwa na maombi, Mungu amekusudia mema. Mungu amekusudia mambo mazuri. Amua kujinyenyekeza, kubali kuumia, lakini sio bure. Siku 40 sio nyingi. Leo tumemaliza 7. Zimebaki 30 na ngapi? Na 3. Haleluya. Kwa sio 40 tena. Kwa jitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia afya yako inarejea, neema inarejea na ushindi unakuwa juu yako. Haleluya. Tutaomba maombi matatu kwa ajili ya neno hilo, kwa ajili ya siku hii ya 7 ya maombi yetu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mimi Sako nibadilike leo kutoka jina la Yakobo kuwa Israeli. Mimi Sako nibadilike leo kutoka jina la Abraham kuwa Ibrahim. Mimi Sara naomba nibadilike leo kutoka jina langu kuwa jina la Sarai. Wewe ni Mungu uliyebadilisha majina watu, ukawapa neema na kuwafanikisha. Ninaomba Baba, kupitia maombi nayoendelea nayo, ukabadilishe historia yangu. Andika upya kurasa za maisha yangu, ili Bwana nikaanze na ushindi, nikamalize kwa ushindi. Mambo yoyote mema ambayo uliyakusudia juu yangu Bwana, kumbuka, kumbuka siku zangu sio nyingi hapa chini. Najua umenipa uzima wa milele. Na kuomba katika siku hizi chache Bwana, nipe neema ya kukaa katika mema, nipe neema ya kukaa katika ushindi, nipe neema ya kukaa katika baraka, nipe neema ya kukaa katika amani, katika jina la Yesu. Nahitaji msaada wako Bwana, nahitaji msaada wako Bwana, katika jina la Yesu. Kila mtu aliyenyoa nywele zangu na leo nina upara kama Samson, Baba, naomba zile nywele zilizong'olewa, zile baraka zilizopotea zikarejee, nywele zikaote tena, baraka zikarudi tena, katika jina la Yesu aliye. Baba, sababisha kila njama iliyojikusanya dhidi ya maisha yangu ikatishwe kwa moto katika jina la Yesu. Baba, sababisha viapo vyote viovu dhidi ya maisha yangu vipate kuwa batili kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaomba kinachozima moto wa Mungu katika maisha yangu, e Bwana, kikapate kuharibiwa kwa jina la Yesu. Baba, naomba shida yoyote kwenye maisha yangu, tabia yoyote kwenye maisha yangu ambayo ina mizizi sana katika maeneo ya maisha yangu, leo ng'oka kwa moto. Naomba neema Bwana, naomba neema Bwana, ukanipe mambo mazuri. Nahitaji mambo mazuri, nifungulie mambo mazuri katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Endelea kuomba kwa ajili ya mistari miwili. Ya kwanza, Mungu amekuahidi hata kunyima jambo jema. Tafuta jambo jema unataka Mungu akufanyie. Usikae kimya msimu huu. La pili, Mungu amesema atakupa nguvu ya kupata utajiri. Nguvu ni hekima. Kwa muombe Mungu akupe neema ya kupata hekima kwa ajili ya kupata utajiri. Na unapoanza kuomba, Mungu atakukumbuka katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia, naomba tuseme pamoja sala Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu awabariki sana, niwatakie siku njema yenye ushindi, yenye utukufu na baraka. Damu ya Yesu Kristo ikapate kuwalinda na kuwafunikia njia katika jina la Yesu. Amen.